Zote na maeneo ya kuuza mvinyo na divai katika kaunti ya Kiambu zimeamuriwa kufunga biashara kufikia siku ya Ijumaa. Gavana James Nyoro ametoa amri hiyo huku akilaumu maeneo hayo kwa ongezeko la visa vya COVID-19 katika kaunti hiyo. Wakati huo huo, idara ya polisi inataka mikahawa kutoruhusiwa kuuza pombe kwani inakiuka kanuni za kupambana na COVID-19. Hayo yamejiri wakati wakazi wa Kisumu wameandamana kuhusu dereva mlevi aliyesababisha vifo vya watu watatu Jumamosi. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Wakazi wa Kisumu walifanya maandamano leo asubuhi nje ya kiwanda cha sukari cha Kibos kufuatia mauaji ya watu watatu akiwemo mwendeshaji bodaboda Jumamosi usiku. Inadaiwa watatu hao waligongwa kwa gari na dereva mlevi anayedaiwa kuwa mwanawe mmiliki wa kiwanda hicho cha sukari Sukhwinder Singh Chate.
We plead for justice for our brothers who were murdered.
Waandamanaji wanadai kwamba dereva aliyefikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 60,000 siye aliyesababisha ajali hiyo.
Fears which were being raised by members of the public that it was not the person arraigned before court who was the driver are yet to be investigated. And we pledge that anybody with that information should visit the police station so that claims can be.
Mjini Kiambu, Gavana James Nyoro ameamuru kufungwa kwa baa zote na maeneo ya kuuza mvinyo na divai katika kaunti hiyo kabla ya siku ya Ijumaa. Nyoro analaumu maeneo hayo ya burudani kwa ongezeko la visa vya korona katika kaunti hiyo.
If you don't close, we will come next week, we will make you close, and we will revoke your license, never again to be issued a license.
Aidha, NTV imebaini kwamba Wizara ya Afya inalenga kupiga marufuku uuzaji na unywaji wa pombe katika maeneo ya umma ikiwemo mikahawa, baa, bustani, maeneo ya kuuza mvinyo na divai na kwenye magari ya umma au ya kibinafsi. Kulingana na kamanda wa polisi jijini Nairobi, Philip Ndolo, mikahawa ambayo ilikubaliwa kuuza pombe ndiyo inayoongoza katika uvunjaji wa sheria.
We have seen also bars, which are just local bars. Then somebody just boils meat in a jiko and presents that is an eatery.
Aidha, walinda usalama jijini Nairobi wanalenga maeneo ya Lang'ata, Karen, Eastern Bypass, Kasarani, Kibera na Mathare ambapo kuna visa vingi vya baa kufanya kazi saa za kafyu.
Certain eateries or other places that are operating beyond the curfew hours and find very senior people. And when you try to close, they start making calls. Yeah. Others threaten my officers.
Tayari jumla ya baa 15 zimefungwa na walinda usalama chini ya wiki moja, na walinda usalama vilevile wanawania kufunga baa na mikahawa zaidi ambazo hazifuati ama hazizingatii kanuni zilizowekwa za kuzuia usambazaji wa COVID-19. Seth Olale, NTV, Nairobi.